Huyu dogo katoka chumbani kufika sitting room anakuta ugeni. Mzee umerudi? Ndiyo, nataka hapa umjue huyu anaitwa Auntie Ada na huyu ni binti yake anaitwa Olive. Alafu ni girlfriend wangu. What? Washikaji wote walishangaa mzee alichosema pale. Huyu mmoja akatoka zake mbio mpaka nje. Baba, niambie ni utani. Niambie una utani na mimi. Mzee akasema sio utani, huo ndo uhalisia. Lakini vipi kuhusu mama baba? Mimi na mama yako tumeachana miaka mingi sana unajua. Huyu dogo anaitwa Eli na baba yake anaitwa Nolan. Akamwambia sikuamini baba. Mwisho kakaamua kuondoka eneo la tukio pale. Huku ndani huyu mama naye anaongea na binti yake. Mama, uliniambia nipaki mabegi yangu, tunaenda sehemu. Nikakuuliza ukaniambia tunaenda sehemu ya surprise. Kwa hiyo hii ndo surprise. Mama akamwambia samahani, lakini nilitaka muda wa kukaa na yeye kidogo. Hivyo ndio maana tumekuja kwake. Mama, umewezaje kumfanyia baba hivyo? Wewe ni mwanamke uliyeolewa. Bi mkubwa akadai hapana, yeye hajaolewa. Na kingine yeye na baba yake walishapeana talaka majuzi tu. Ni kama wiki sasa imepita. Unajua nini mama? Siwezi kuendelea kukaa kwenye hii nyumba hata dakika chache. Nipe nauli yangu niondoke. Hapana, siwezi kukupa. Oliver akaona sawa tu, akabeba mabegi yake akakae nje huko na si humu ndani. Akaenda kaa sana huko nje. Mama naye akamfuata. Akamwambia twenzetu ndani. Ndani huko kwa huyo mwanaume siwezi kuingia kabisa. Mama akaona sawa, ukijisikia kuingia ndani utakuja. Mama akaondoka eneo husika pale. Alipotoka akaja mzee naye kujaribu kuongea naye, maana anajua kabisa akachukua nafasi ya baba yake. Akajitambulisha, naitwa Nolan. Kwa hiyo nimekuuliza jina lako. Ingia ndani, mama anahofu sana juu yako. Haimaanishi kwa kuwa wewe ni boyfriend wake basi utaniambia nini cha kufanya. Akamjibu sio kwamba nakupangia. Usiharibu ngozi yako nzuri kwenye jua kali kama hili. Hapo mzee kamsifia kidogo. Kaamua kutumia kidogo hii njia kama itasaidia vile. Ila bado Oliver mgumu tu na anakuwa mbishi kinoma, hataki kuingia ndani. Mzee alipoona kashindwa kabisa mpaka njia yake ya mwisho, akaamua naye kurudi kwa kipenzi chake. Akamuuliza mambo yameendaje huko? Akasema kawaida sana, hajakubali kurudi ndani. Kabla hajamaliza kuongea pale, mara Oliver mwenyewe akaingia ndani pale. Nitakaa humu ndani kwa siku moja tu. Chumba changu kipo wapi? Mzee akamwambia chumba kipo juu. Twende nikusaidie mabegi. Mikono yangu ina nguvu, sihitaji msaada wako. Dogo anadharau kinoma huyu. Anyway, wakafika mpaka chumba husika, kamleta chumbani kwa Eli. Mzee akamwambia hichi ndicho chumba chako, utatumia na huyu. What? Baba, siwezi share room na mtubaki tu. Lakini sio mtubaki kwa sasa hivi. Lakini ni mtubaki kwangu baba, atabaki kuwa mtubaki huyo. Eli, tunaweza kuongea nje kidogo? Siendi popote mzee, siwezi share room na mtu yoyote yule. Samahani kusikia hivyo, ila Oliver utakaa humu sawa eh? Na ujisikie amani kabisa kama upo nyumbani kwako. Huyo mzee akaondoka zake, akawacha washikaji peke yao pale. Unahisi unafanya nini na wewe? Hey, sipo kwenye mudi ya ugomvi kabisa. Basi uondoke huko chumbani sasa hivi. Oh, samahani. Hilo haliwezekani, mjinga mmoja wewe. Muone kwanza. Afu ni upande wangu. Mimi ndo huwa nakaa huko, hivyo utoke hapo. Kingine sitoshia chochote kile na wewe humu ndani, kama mto au kitanda. Utajua wewe pa kulala. Akalala kiupande upande ili huyo asipate hata chance ya kujiegesha. Upande wa huko hao wazee kiukweli wanapendana yani. Ila swali linakuja, kwa nini waliachana na wapenzi wao wa mwanzo? Mzee alikuwa kaoa kabisa na huyu mama naye alikuwa kaolewa kwa mujibu wa maneno ya mabinti zao. Anyway, tutajua yote hayo kwa muda maalum. Muhimu kuwa nami mpaka sekunde ya mwisho kabisa ya movie hii. Hivi bado hujasubscribe channel hii? Ni mengi yanakupita. Hivyo basi hakikisha umesubscribe channel hii kwa burudani zaidi. Hii ni Mswahili TV, niite Clay Mswahili. Kumekucha asubuhi, ajabu Oliver kajilalia kwenye makochi hapo. Wazee wakashangaa imekuwaje mambo. Mama akamuuliza umeamkaje? Sina tofauti na mtu aliyelala nje. Ulilala hapa lakini kwa nini? Akaanza kusimulia sasa ilikuwaje. Kumbe Eli alivyosema hataki kushia chochote chumbani kwake, alikuwa anamaanisha maneno yake. Alimpimia huyu boya akiwa kajiachia kwenye kitanda chake, akamsukumia mbali huko. Ndio maana akaamua kuja kulala kwenye makochi usiku huo. Akiwa bado anaelezea mkasa wake pale, mara Eli naye akaingia pale sitting room. Mama akamwambia lakini usingelala kwenye kochi. Aha, hiyo ndo sehemu inayomfaa kulala. Hilo swali nimeulizwa mimi na si wewe. Oh, sorry, nilijua wewe kiziwi hujasikia swali labda. Wewe ndo kiziwi. Hey, inatosha jamani. Na wewe unahisi utaongea na mimi kama hivyo? Kumbuka wewe sio mama yangu. Usije katu kuongea na mama yangu kama hivyo wakati mwingine. Na nini kitatokea eti? Yaani kama si hao wazee hapa lazima ngome zingechapwa. Hawa washikaji wana ugomvi ambao sijui lini utasuluhishwa mzee. Pia mama akamuuliza imekuwaje umepaki tena mabegi? Akadai usiku wa jana alimpigia baba yake na akamuelezea hali halisi na akasema atakuja kumchukua hivi asubuhi. Ndio maana akapaki mabegi yake asubuhi ya leo anaondoka. Akatoka nje na mabegi yake, ajabu kufika nje anampigia mzee wake simu haipokelewi mzee. Alipokuja kumwambia akamwambia haiwezekaniki tena. Mama yake akasema endelee kubaki huko huko. Alichukia kinoma ila atafanyaje tena? Akaamua Kurudi ndani tu. Eli akamuuliza imekuwaje umerudi? Niliona umeshaondoka na kuondoa matatizo hapa nyumbani wewe. Mzee akamwambia Eli, njoo juu mara moja, nataka tuongee. Oliver naye akamuuliza mama, kwa nini ulimpigia baba? Bi mkubwa akamwambia anataka wabaki pamoja. Hapo atakaa kwa muda wa wiki 2 peke yake. Umesema wiki 2 mama eh? Sawa. Nitakaa humu ndani kwa wiki 2 peke yake, kisha nitaondoka. Huku kwa Eli na baba yake mzee anasema, hebu angalia Eli, mimi na mama yako tuliachana miaka mingi sana. Ni kipindi wewe ukiwa mdogo na tulishapeana talaka. Ulikuwa unaona kabisa tulivyokuwa tunapigana kila siku. Akasema baba, watu wanapigana lakini sio kuachana mzee wangu. Mzee akamjibu wewe uelewi, kupigana kule kulikuwa kumefika mbali sana. Na sasa hivi mimi nampenda mtu mwingine. Unamaanisha mama yake na Oliver? Akamjibu ndiyo. Kwa hiyo ndo sababu ya wewe kupigana na mama kila siku. Kipindi kile mnapigana kila siku, kumbe ulikuwa umeshaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine kabisa. Mzee akamjibu hapana, huyu alikuja baada ya yeye kuachana na mama yake. Unajua nini baba, siwezi kukaa upande wako hata siku moja, ikiwa tu bado mama yangu ipo hai. Kakaondoka mle chumbani kamechukia kinoma. Leo wazee wapo mezani wanasubiri mabinti zao waje kula. Mama akamuuliza una uhakika watakuja? Akamwambia sina uhakika, kwa nilivyowakuta dakika chache nyuma. Ilikuwa hivi, Eli aliingia chumbani kwake, akamkuta Oliver akajiachia kitandani. Akamuuliza unafanya nini hapo? Oya, sipo kwenye mudi ya ugomvi kabisa, unajua hilo. Nani anajali kama upo kwenye mudi au upo kwenye mudi? Swali langu unafanya nini kwenye kitanda changu wewe? Huna akili ya kufikiria nimekuuliza nini? Oh, kama hiyo ndo kesi, basi njoo nipige na unitoe hapa. Akamwambia najua mipango yako, najua mipango ya kijijini kwenu. Watu wa kwenu wamekutuma uje unifie kwenye mikono yangu eh? Nikupige mpaka unifie, si ndio? Haitofanya kazi kwangu. Akamwambia muoga wewe. Kwanza baba yangu alinifunza kusaidia maskini. Kwa hiyo nitakuwa mpole kwa hizi wiki 2 ambazo mko hapa na nitakuwa mwema kwenu kama kuwasaidia maskini tu. Akapanga mito pale kama kuweka mpaka tu, hakuna kusogeleana mzee. Ndipo mzee akaingia mle chumbani na kuwaambia chakula kipo tayari mezani, wanawasubiri wao tu. Ila walikuwa kwenye mabishano makali sana. Kwa hiyo mzee anadai hana uhakika kama watakuja kula. Kidogo hivi akaingia Oliver. Akamuuliza umekuja kula? Mama, siwezi kukaa ndani ya wiki 2 sijala chochote. Vipi kuhusu Eli? Anakuja au vipi? Mimi sio mwangalizi wake. Kakaingia kanasema na hawezi kuwa mwangalizi wangu huyo. Nimekuja kula alafu ulipokaa ni sehemu yangu. Hivyo naomba usimame. Mama akamwambia Oliver simama na ukae hapo pembeni. Eli, huyu alikuja kabla yako. Kwa nini usikae upande huo? Mama kadai haijalishi. Oliver simama ukae huku. Naomba kujua moja kwanza. Kama nikisimama hapa basi ni kama hakuna pa kukaa. Lakini kama kuna nafasi ya kukaa, kwa nini asikae upande huo? Hapa ni kwetu, nachagua wapi pa kukaa. Kwa hivyo naomba usimame. Oliver anakuwa mbishi tu. Nimekuambia usimame, si kwenu hapa. Alafu jina lako alipo kwenye siti hapa, unawezaje kusema hii ni siti yako? Na kuuliza hapa ni kwenu wewe? Naomba usimame, hapa ni kwetu. Hey, embu mnyamaze wote. Oliver simama na ukae hapo pembeni. Mama sielewi, nilikuwa wa kwanza kuja. Inakuwaje nisimame? Haijalishi Oliver, simama. Unajua nini? Sina hata mudi ya hichi chakula tena. Huyo akasimama akaondoka zake pale. Wazee nao wakaamua kuondoka pale. Hao madogo wamezidi aisee, wanazingua kishenzi yani. Leo mzee akawaweka chini, akawaambia kwamba nataka mcheze game moja rahisi kuliko. Mtasoma kwa pamoja, baada ya hapo mtaandika vyote mlivyosoma, tena mlivyovisoma kwa pamoja kwa kushirikiana kabisa. Embu wacheki wanavyotoleana macho kwanza. Ni kama yani mimi nisome pamoja na huyu. Mzee akaendelea kusema kwamba kama mkifanya hivyo, mimi nitawasikiliza kwa chochote kile mnachotaka. Kwa chochote eti eh? Akajibu ndiyo, kwa chochote, endapo tu watasoma kwa pamoja. Kisha wakawaacha hapo, maana wanajua kabisa hawa dakika si nyingi, wanaweza kuchafua hali ya hewa. Kufika chumbani mama akamwambia umeweka ahadi. Tena umeweka ahadi mbaya sana kwa wale watoto. Kuambia utawafanyia chochote kile. Vipi kama Oliver akija kusema anataka kuondoka, utamzuia na umemwahidi? Mzee akasema maana yangu sio hiyo. Hawa watoto hawajapata muda wa kukaa pamoja. Kama wakikaa kwa pamoja na beti labda wataweka amani baina yao. Ila bado sina uhakika, maana si kwa walivyo wagomvi mzee. Huko hao walipoachwa sasa, Oliver akamuuliza baba yako na mama yako walifeli sana kukulea wewe, huna heshima hata kidogo. Eli akamwambia wewe na mama yako ndo mkufunzwa heshima. Kwanza mama yako sura lake baya. Akamwambia wewe, kama mama yangu angekuwa mbaya, baba yako asingemwacha mama yako kuja kuona na mama yangu. Hivi unajua mama yako akija kumuona mama yangu atashindwa hadi kumtizama usoni. The way mama yangu alivyo mrembo. Akamuuliza kwa urembo gani? Kama hivyo mbona baba yako bado kamwacha tu na kuja kutafuta mama mwingine? Kwa kuwa mama yangu ni mzuri na anajua kulea, ndio maana baba yako kamleta hapa. Na kamleta hapa pia kuhakikisha wewe unapata adabu, maana mama yako hajakufunza kabisa. Umesemaje wewe? Acha anze kumpiga mzee, shikia kwenye kochi hapo, anataka kummaliza. Unamtukana mama yangu. Mzee akawahi kuamua pale, kila mtu anataka kumrukia mwenzie, maana kujibizana, walijibizana wote kiukweli. Ila Eli kazidiwa na maneno, ndio maana anataka kuanza ugomvi. Ile siku ya ugomvi ikapita. Ni usiku mwingine sasa Eli anampigia mama yake mzazi, ila kila akipiga simu hazipokelewi kabisa. Mwisho akipiga hazipatikani tena.
Upande wa sitting room, Oliver naye alikuwa busy kwenye screen kubwa kutizama movie za Mswahili. Mara akaingia Eli pale. Akaona hata mimi nazipenda movie za Mswahili, ila kwa sasa hivi acha nikukomoe tu. Akachukua remote akatoa akaweka habari. Anajitia mwanadiplomasia sana yani. Akamwambia kwani ukoona anachoangalia wewe? Oh, vizuri. Hivi umeshawahi kuona TV kwenye maisha yako? Huko kwani TV ilikuwepo? Eli, rudisha hiyo chaneli au nipe remote. Akasimama wakaanza vutani kuvute pale ya kugombania remote. Wazee wakafika eneo husika. Wakauliza kinaendelea nini hapa? Oliver akasema ni huyu kaja akanikuta nipo busy natizama movie za Mswahili. Kachukua remote kaweka habari. Na hii nyumba ni ya baba yangu, nachagua nini cha kuangalia kwenye TV ya baba yangu kwa muda wowote ule. Oliver, lakini ungemwacha angalia anachotaka. At least mama yake ana akili. Hey Eli, njoo nifuate chumbani. Baba lakini njoo. Hivi mama, umesimama hapa kumtetea yule badala yangu, lakini ipo wazi haipingiki kabisa. Unataka kakupende, kakuone kama mama yake, si ndio? Lakini haibadilishi uhalisia kuwa umechukua nafasi ya mama yake. Mara kofi, kuwa na mipaka we mtoto. Akaondoka pale eti kamechukia kamepigwa kofi. Mzee huku naye anamwambia Eli, Auntie Ada ni kama mama yako, lakini baba hawezi kuwa mama yangu. Eli, kaa kimya tena, usiongee ikiwa sijamaliza kuongea. Lazima umheshimu, iwe unataka au hutaki. Tumeelewana? Haya, toka chumbani kwangu sasa hivi. Dogo kakatoka. Huku chumbani, unajua wamepigana for long time sasa mpaka wameshazoea ugomvi. Akamwambia nakuchukia na nadhani unajua hilo. Sisi sote tunataka wazazi wetu warudi. Vipi kama tukishirikiana kwa pamoja, wazee wakaachana, alafu wazazi wetu halisi wakarudi nyumbani? Oliver akamwambia ni sawa, hilo ni wazo zuri sana. Lakini inabidi tuwe marafiki sasa. Lakini marafiki wa kuigiza pia kwa kipindi hichi ambacho tunakuwa na mipango yetu. Kwa hiyo marafiki wakapinga hivyo hivyo kibishi, wamekuwa marafiki kwa lengo la kurudisha wazazi wao wa mwanzo, yani wazazi wao wa kibiolojia. Huku dining table wazee wanaosubiri mabinti zao, lakini hawana uhakika kabisa kama washikaji watakuja. Ajabu wanakuja mbio mbio tena wanakimbizana kwa furaha ya ajabu ile kinoma yani. Tena leo akamtengea siti kibosi kabisa, ile siti ambayo alikuwa anigombania wakati uliopita. Unajua wazee walishangaa kwanza, vipi kwani kimetokea nini huko? Wakala kwa shangwe pale na nini, mpaka wazee kuja kurudi chumbani kwao wanajiuliza tu kimetokea nini. Mama akasema nafikiri ni miujiza au uchawi. Sasa hivi walikuwa na ugomvi wa ngumi, sasa hivi marafiki. Washikaji wenyewe pia kufika chumbani, akamwambia ulifanya vizuri sana siku ya leo. Yaani kweli. Lakini pia sasa hivi unaruhusiwa kabisa kulala kitandani kwangu kwa amani kabisa. Asante. Pia unaweza kutumia bafu langu. Usije ukahisi sisi ni marafiki lakini. Oh please, sijamaanisha sisi ni marafiki. Najaribu kuhakikisha tulopanga yanatimia, lakini sio mambo ya urafiki hapa. Hey, hakuna tena amani kati yao, ila wanaigiza kuwa marafiki ili wafanikiwe kurudisha wazee wao wa mwanzo. Asubuhi ilipofika wameandaa breakfast, wameileta mpaka kitandani, wazee watumie kwa raha zao, na pia wakasema kwamba wanaomba radhi kwa yaliyotokea wakati uliopita, yani kwa maugomvi ya hivi majuzi tu walikuwa wanapigana ovyo, ila sasa hivi wamejitambua na watakaa kwa amani. Mpaka kuna muda wakawa wanajiigiza wanapiga story kwa pamoja na nini, ili mzee waone tu. Akishaondoka kila mtu anakula kona yake, hakuna mazoea mzee. Mchana fulani hivi tena Oliver akamfuata bi mkubwa, akamwambia kuna kitu nataka kusema. Upande wa Eli pia akamfuata mzee wake, pia kuna jambo anataka kuongea na baba yake hapo. Akamwambia mzee, samahani sana kwa nilivyokuwa namchukia Auntie Ada, ila sikuwa nimemjua vizuri, lakini tangu nimemjua ni mtu mwema sana. Sasa hivi nampenda na pia nitamheshimu kama ulivyonitaka. Upande wa huku Oliver naye anasema yale yale kwamba sasa hivi anamkubali sana Uncle Nolan na wala hana fujo tena kama ilivyokuwa mwanzoni, na pia akaahidi kumheshimu kwa lolote lile, yani atamheshimu Uncle Nolan kama alivyokuwa anamheshimu baba yake. Wamefanikiwa kuweka imani kwa wazee wao kwamba sasa hivi wana amani, lakini yote hayo ni uongo tu, wanaigiza kwani wana mipango yao kichwani. Baada ya pale washikaji walikutana tena, wakasema sasa mipango inatakiwa kuanza rasmi. Upo tayari? Ya, nilizaliwa nikiwa tayari. Come on, wakagonga na tano pale. Mimi sijui kama bado wanaigiza au ndo tena washapatana for real. Mzee akiwa katulia chumbani akaingia Eli pale. Akamwambia tangu nimeanza kumpenda Auntie Ada, naona kama kuna vitu kavibadilisha vile, na pia kuna vitu navikosa kwake. Ananibagua sijui kwa nini yani. Hanipendi kama anavyompenda binti yake. Mzee akamtuliza tu pale. Baada ya pale wakaja sitting room wakiwa wawili na wakasema wanahisi sana njaa. Eli akamwambia bi mkubwa kwamba kwa hii wiki anataka kula chakula kidogo sana, hivyo hata akimpakulia chakula amwekee kidogo sana. Kwa kuwa mama anawapenda kiukweli kweli, akaamua kumsikiliza anavyosema, akaenda waletea chakula. Muda huo mzee naye akaingia pale. Bi mkubwa akaja sijui ni keki hizo, akampa Oliver nyingi, kisha kidogo akampa Eli kama alivyomtaka tu mwenyewe wakati uliopita. Ukumbuke haya ni matakwa yake mwenyewe, afu mcheki anavyoangalia kama kaonewa fulani hivi. Kuna kitu washikaji wanakitengeneza hapo. Mzee naye akiangalia, mbona kama haya ni ya kweli kabisa. Huyu Adani kama ameanza kumbagua binti yake vile, ila akavunga tu. Leo tena wakiwa wanatizama movie za Mswahili, siku hizi wanacheki kwa pamoja bila ya ugomvi. Akaja mama akawabebea pizza pale, kisha akaondoka. Mzee naye akaingia pale, akamkuta Oliver anakula pizza. Akasema hii kaniletea mama yangu na pia akaniambia ni ile peke yangu. Ah, ndio, na Siwezi kupingana na maneno ya mama yangu, lazima nimsikilize anayosema. Mzee akaondoka pale sura ikiwa imechange kabisa. Alipotoka tu wakaanza kula pizza kwa pamoja. Hawa watoto hawa wanachokitafuta watakipata. Mzee akamfuata mpenzi wake chumbani, akamwambia unajua wale ni mabinti zetu eh? Kwa hiyo unavyomtreat Oliver hivyo hivyo pia unatakiwa umfanyie Eli. Mama akasema ndicho ninachofanya pia, nawapenda wote na sielewi kwa nini unasema hivyo. Mzee akamwambia nadhani unajua ninachomaanisha, sitaki likajirudia wakati mwingine. Baada ya muda, unajua wazee wanapendana kiukweli, kwa hiyo kutengana inakuwa ngumu. Wakaombana misamaha pale, mambo ikakaa sawa, hakuna tena ugomvi kati yao. Huku sasa wao wamechukia, yani kirahisi rahisi kama vile wameombana misamaha kesi ikaisha. Ilitakiwa wagombane mpaka kutimuana nyumbani, ila Mastermind Eli akasema nina mpango mwingine mkubwa zaidi kama utafanya kazi. Oh, mpango gani huo? Sina uhakika kama itakubali, ila ikikubali kuisha tumemaliza. Akamfuata Auntie Ada kama anavyomuita tu mwenyewe, akamwambia yani Auntie Ada, nashukuru sana kwa kuja kwenye maisha ya baba yangu. Kipindi yuko na mama yangu sijui alikuwa anakosa nini kwake. Kila siku alikuwa na mwanamke mpya. Akitoka kwa huyu leo kaleta mwingine, alafu wengine walikuwa ni wadogo kama mimi. Lakini yeye alikuwa ajali anakanyaga tu. Mama joto likaanza kumpanda tena. Eli akaendelea kusema kwamba hata nilipokuwa nikiamka usiku kunywa maji, namkuta mzee anaongea na vidada vingine kwenye simu. Vingine ndo anavifungulia geti viondoke. Alipoona kakosa uhuru kabisa kuingiza wanawake wake nyumbani, ndipo akamwaga kumtimua mama yangu. Lakini tangu umekuwa naye sijaona akiwa na mambo mengi kama ilivyokuwa wakati uliopita. Yaani kwa sasa hivi katulia sana. Nimefurahi sana kuona hivyo. Mama joto mwili lilikuwa limempanda so kidogo yani. Kumbe yule mzee malaya hajatulia eh. Huku Oliver naye akamfuata Mr. Nolan, anataka wafanye mazoezi kwa pamoja. Ila pia akamwambia nashukuru sana kwa kuja kwenye maisha ya BIMKUBWA, kwani hapo mwanzo alikuwa anapigana kila siku na baba yangu, na baada ya mzee wangu kupoteza kazi, mama akawa mpendi tena mzee. Kwa kuwa mzee alishindwa kumpa mama vile anavyotaka, basi ikawa ni ugomvi wa kila siku. Mama alichokuwa anajali kutoka kwa mzee wangu ni pesa tu, na pia ndo sababu ya wao kupeana talaka. Mzee alishindwa kumpa BIMKUBWA matunzo, ila wewe umekuja kwake sasa hivi unampa kila kitu anachotaka, lakini pia ujichunge usije ukapoteza pesa, maana ndo siku atakuacha. Mzee sura pia ikambadilika pale. Kwa hiyo kumbe Ada itakuwa kafuata pesa kwake na si mapenzi ya kweli. Haikuishia hapo tu, Eli akamfuata tena Auntie Ada, kabeba simu ya baba yake. Akasema nataka unipige picha kadhaa hapa kwenye simu ya baba. Akaanza kuweka mapozi pale, mama apige picha. Lakini ikiwa bado mama anapiga picha, kuna ujumbe ukaingia mule kwenye simu. Mama kusoma sura ikambadilika. Ina maana huo ujumbe sio mzuri hata kidogo. Akamwambia nishakupiga picha za kutosha. Akachukua simu ya baba yake, akadai anairudisha kwa mzee. Kufika chumbani anampongeza mwenzie, ulituma ujumbe kwa wakati sahihi sana. Na kingine nishafuta namba yako kwenye ile simu na ule ujumbe nishaufuta kabisa. Hivyo hakuna kutusanukia hapo. Wow, upo smart sana. Asante, umesema nipo smart? Oh, potezea tu. Hawa washikaji wameshaanza kuelewana kiukweli kweli yani. Upande wa BIMKUBWA naye akaanza kumshuku mzee, labda Nolan anamchiti. Hapa anaongea na swaiba wake kwenye simu, anasema kwamba anahisi kabisa anasalitiwa, maana sasa hivi mchizi kabadilika sana. Na kingine pia binti yake mwenyewe akamwambia kwamba mama yake katika miaka hiyo ya nyuma aliachwa hivi hivi kwa kuwa mzee alikuwa na mambo mengi, ndipo mama akashindwa kuvumilia akaamua kuondoka. Eli akawa anamsikia vizuri kwa kule juu. Sasa kwa kukandamizia msumari zaidi, akaja akamwambia kwamba kuna kitu nataka kuhakikisha Auntie Ada. Akaanza kumnusa pale. Akashangaa, umekuaje wewe? Akamwambia ukweli ni kwamba nimesikia baba yangu akiongea na wao wanawake kwenye simu, anawaambia wewe unanuka sana. Nini? Mama akashangaa kwanza, au unanuka kweli? Lakini nimehakikisha wewe unuki. Eli akasema ndo hivi hivi baba alikuwa anamsema mama yangu kwa wanawake zake huko, na si mara moja amekuwa akifanya hivyo. Leo akasema eti wewe unanuka, nikasema nije kuhakikisha. Mama aliumia sana isee, kweli yeye ananuka. Hata ikifika ni muda wa usiku siku hizi ampi mzee ushirikiano kabisa, hataki mazoea hata kidogo. Hapo wote wamebeba machungu kifuani, ni kwamba tu hawajaamua kufunguka. Mzee akaona sawa, kama hutaki kunipa ushirikiano, naye akaamua kujilaza tu. Siku inayofuata Oliver akamwambia kwamba siku ya kuzaliwa ya mama yangu imekaribia kabisa, na ikiwaga hivyo huwaga hataki ukaribu na mtu yoyote yule, anaweza kukukwepa kwa namna fulani. Yeah, kwa hiyo usishangae kumuona hivyo. Kama ni party, pia uandae party kubwa, kwa kuwa mama anapenda sana ufahari. Hapo utakuwa umeushinda moyo wake. Wamefika chumbani wanapongezana kinoma. Mzee ataanza kumpotezea mama mpaka siku yake kuzaliwa ifike. Mama naye ataanza kumchukia mzee akihisi anasalitiwa. Nipe tano kwanza. Wakapeana na kumbato zito kabisa. Usiku mzee anaamka kimya kimya, anaenda kupanga jinsi ya kumfanyia surprise mkewe. Mama naye akiona hivyo anajua ehe, ndo anaenda kusema ananuka huko. Siku inayofuatia pia kaja Oliver kwake. Tena kaja na simu ya mama yake kabisa. Akamuuliza vipi mipango ya party. Mzee akamjibu kawaida tu. Sawa, kuna game kwenye simu ya mama hapa naona linanichanganya kidogo. Mzee akachukua simu kumsaidia. Kuna ujumbe pia akawa kauona kwenye simu ya BIMKUBWA. Kidogo akabadilika akawa off mood tena. Akamuuliza mzee upo sawa? Mzee akajibu ndiyo, yupo sawa. Usiku wake washikaji wamekaa wanasema kwamba wanasubiri tu Bomu kulipuka, maana kila kitu ameshakiweka sawa. Lakini ulifuta ujumbe na namba yangu kwenye simu ya mama yako, wasije kutusanukia. Akamwambia kila kitu nilifanya, nilifuta vyote. Upande wa mzee pia akampigia soiba wake, anadai kwamba alimwamini sana huyu mwanamke, lakini kumbe pia ni msaliti na anapenda mali zake tu. Akaanza kusema najuta sana kumleta hapa nyumbani, ni bora ningeendelea kumwacha kule kule kwake. Ile kamaliza tu kuongea na simu, akaingia Eli pale, akachukua siti akamwambia kwamba baba, kuna kitu nataka nikwambie. Ukweli ni kwamba nimemsikia Auntie Ada akiongea na mwanaume mwingine kwenye simu na mipango yao ni kuchukua karatasi za nyumba. Sasa sijajua ni karatasi zipo walizokuwa wanazungumzia pale. Mzee akasema yeah, akanyanyuka akawahi chumbani kwake, akaanza kutafuta zile karatasi za umiliki wa nyumba yake, lakini alipoziweka hakuzikuta mzee. Tafuta sana bila ya mafanikio. Akaingia Eli pia mle chumbani, akamuuliza mzee unatafuta nini? Akasema karatasi za umiliki wa nyumba hazipo alipoziweka. Sasa dakika chache nyuma Eli aliingia humo chumbani, akaenda chukua zile dokumenti akaweka kwenye begi la Ada. Mzee naye bila kuuliza akaenda chukua ile begi la Ada akaja kulisachi na kweli akazifuma zile karatasi mle ndani. Unajua kuamini hapo naye akaanza kuamini hisia zake, kumbe alikuwa sahihi juu ya huyu mwanamke. Sasa kumbe ili pia walipanga mapema na Oliver, yeye hakikisha anamtoa mama yake nje ya nyumba, halafu mipango mingine Eli atamalizia huko nyumbani. Baada ya pale Eli alikuwa akasimama nje, kuna mabegi ya Ada na Oliver. Mama akamuuliza shida nini? Auntie Ada, ukweli ni kwamba baba yangu akasema niwasubiri hapa nje, kisha niwape mabegi yenu muondoke kama mlivyokuja. Hichi pia ndicho alichofanyiwa mama yangu kipindi cha nyuma. Naumia sana, lakini inabidi tu nimsikilize babangu. Bi mkubwa kutaka kuuliza ili wala lile, akabeba vya kwake na binti yake wakaamua kuondoka eneo la tukio. Walipotoka kidogo hivi akarudi Oliver, akamwambia mshikaji wake kwamba hakikisha namba ya mzee wangu na iblock kwenye simu ya mama yako, wasije kabisa kuwasiliana, maana watakuja kusanuka kinachoendelea. Wakapeana na kumbato la mwisho pale, pia wakasema wataendelea kuwasiliana zaidi, maana kwa sasa hivi ni marafiki kiukweli kweli yani. Mzee aliporudi nyumbani akamuuliza Oliver na Auntie Ada wako wapi? Eli akasema umeondoka. Naona atakuwa akajisikia aibu sana baada ya kufanya yote yale. Mzee akasema ni maamuzi sahihi sana kayafanya, ila mzee kaongea hayo kinyonge sana. Washikaji wakapigiana simu wakapanga kwamba siku inayofuata wataongea na wazee wao ili kusudi wawapate wazazi wao. Kweli siku inayofuatia Eli akaenda kuongea na mzee wake kuhusu kumrudisha mama yake mzazi nyumbani na sio Auntie Ada. Mzee akawa mkali sana, unaambiwa hataki kabisa kuongelea swala la huyo mwanamke wake wa mwanzo. Lakini kwa nini yote hayo yanatokea? Na kwa nini hataki kabisa mawasiliano na mke wake wa mwanzo? Huku Oliver naye kaja kumfuata mama yake, anataka wampigie baba yao mzazi warudiane. Lakini mama pia naye akawa mkali sana kuhusu hilo. Ni kama haiwezekani kurudisha mahusiano yao ya mwanzo, lazima tu kutakuwa na sababu hapo. Walipoona yote yameshindikana, Eli asubuhi leo kafungasha mabegi yake, anataka kuondoka. Kama mama yake atarudi nyumbani, bora aondoke akaishi tu mtaani. Kwa Oliver pia vile vile kafungasha mabegi na anasema yale yale. Mzee wake na ile akamwambia Eli kwamba mama yako hakupendi wala anipendi mimi hata kidogo. Alituacha sisi akaenda kuolewa na mwanaume tajiri, mwanaume mwenye hela. Na kipindi kile mimi nilikuwa sina hali, maisha yangu yalikuwa magumu sana. Mama yako alipenda ufahari, akaamua kuniacha mimi na wewe, akaenda kuolewa na mwanaume mwingine mwenye hela zaidi yangu. Sikutaka ujue mama yako akakutelekeza, kwani ungeumia sana rohoni. Hapo ndo Eli akajua, aha, kumbe ndio maana pia mama yake apokeagi simu zake kabisa wakati mwingine. Basi akawa mpole sana, akaomba na samahani kwa yaliyotokea. Hakujua maskini, kumbe baba yake kifua chake kimebeba machungu mengi kinoma. Huku bi mkubwa pia akamwambia Oliver, baba yako ni mume wa mtu. Yaani alitokaga na huyu mama akamdanganya hajaoa. Alipompata Oliver, mzee akamchanaga makavu tu kuwa yeye ni mume wa mtu. Na pia bi mkubwa akamwambia Oliver kwamba hakutaka kumwambia kwani angejihisi vibaya sana. Angejihisi labda ni mtoto wa nje. Oliver naye akawa amejua nyuma ya pazia. Hivyo naye akawa mpole, akaamua tena kuomba msamaha kwa mama yake pale. Usiku vimepigiana simu tena vinalia kabisa. Kumbe wazee wao walikuwa sahihi kupendana. Wazazi wao wengine walishaolewa na wengine kuoa kabisa. Kwa kulitambua hilo basi ni lazima waongee ukweli, maana sasa hivi hata amani nyumbani kwa wazee wao hamna kabisa. Na kiukweli wazee wao wanapendana ile kinoma noma yani. Asubuhi yake Eli akaja kumwambia baba yake ukweli wote na kwamba kila kitu yeye na Oliver ndo walipanga ili kurudisha wazazi wao wa mwanzo waje nyumbani. Lakini walifanya hivyo kwa kuwa hawakujua kinachoendelea nyuma ya pazia. Sasa hivi wameshajua kinachoendelea, ni sawa tu wakirudiana, kwani hata yeye alishaanza kumkubali Auntie Ada. Mzee alichukia sana, unaambiwa. Akasema inabidi nimpigie Ada sasa. Akamwambia patikani, nilimwambia Oliver akublock kwenye simu ya mama yake. Huku Oliver naye kashuka magoti, anaomba sana mama yake amsamehe. Kafunguka kila kitu. Mama naye akawa kachukia kinoma yani. Mara simu yake ikaita pale, anaipiga ni Eli. Mama akapokea. Kumbe Nolan ndo katumia simu ya Eli kumpigia. Wazee wakawekana sawa pale, kisha wakakutana tena nyumbani, wakaombana samahani kwa kutoaminiana na nini. Baada ya hapo wakawaita tena washikaji, wakaomba radhi upya wakiwa wawili. Ila wazee wakasema kwamba adhabu lazima itahusika, ni lazima wapate adhabu kwa kila mmoja wao. Wakatoka pale mpaka maeneo ya nje, na adhabu ni Kwamba wao watapika na kufanya kazi zote za nyumbani kwa kipindi ambacho wao wanaenjoy mapenzi yao. Wakakubali, wana nini tena cha kupinga? Kutoka pale ikawa ni amani tu, amani tu unaambiwa. Leo mzee akamvisha mchumba pete na siku sio nyingi wataoana kabisa, wawe halali na si mambo ya kuzinizini kama ilivyokuwa mwanzo. Washikaji pia hawana la kupinga mzee, wamekubaliana na wazee wao kabisa. Upande wa Eli kamkubali Ada kama mama yake wa hiari, na upande wa Olive naye kamkubali Nolan kama baba yake wa hiari, na wataishi kwa amani. Hivi unajua kuna baadhi ya vitu lazima vitokee ili kuleta uimara zaidi kwenye mahusiano. Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa huu mzigo unaitwa For Our Family Sake. Nipe comment yako mtazamaji, umeonaje hii kazi? Hakikisha una comment chochote kile, lakini pia hakikisha tayari umejiunga na familia hii kubwa kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele, kwani bado Mswahili ana burudani na mafunzo mengi kwa ajili yako. Hii ni Mswahili TV, ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.